Sasa kwa sababu haya ni majira, lazima tutembee na uwepo wa Mungu. Kwa kuwa tukitembea na uwepo wa Mungu hakuna kitu hakifanyiki. Hakuna kitu hakifanyiki. Kwenye maisha binafsi, kwenye maisha na mtu mwingine, maisha ya ndoa, maisha ya kulea watoto, maisha ya biashara, maisha ya utumishi. Tunapotembea na uwepo wa Mungu, furaha yetu haikomi, haikomi. Haija cha ajabu na muda mfupi yanayozuia uwepo wa Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Wao waliokaa nyuma kule kwa sifa, sifa simama. Wewe mwenyewe sifa kuanzia leo, wewe unakaa hapa mbele. Kuanzia leo. Wewe na wote wale sogeni hapa. Si mmemwona sifa huyo ameinuka? Na wote mlioko pale sogeni hapa. Na wasubiri Esnat. Esnat njoo kae hapa. Mungu amenipa taski na wewe ya ajabu sana. Sasa kuna mambo yanazuia sifa, njoo kae hapo kwa nani? Theodora. Kuna mambo yanazuia udhihirisho wa uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza tunakwenda kuliangalia usiku wa leo ni kukosa maarifa, ignorance. Uwepo usioujua hauwezi kuhudumia. Kwa uwepo wa Mungu upo, lakini kwa sababu huna maarifa ya kuupata, ya kuutaka, basi hautapata hiyo experience kwa sababu tu huna maarifa. Unaweza tu ukawaona wenzako wanazama, wenzako wanachukuliwa, wenzako wanapata shuhuda, wanapokea uponyaji, wanaisikia sauti ya Mungu kwenye uwepo wake, lakini kwa sababu hauna maarifa unajikuta wewe unakuwa mtazamaji wa wengi. Kuna kitu lazima ujifunze kwamba kukosa maarifa ni janga, sio tu kwa habari ya uwepo wa Mungu. Chochote usichokijua hutanufaika nacho. Hiyo ni limiti kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kutokujua ni limiti kubwa kuliko shetani. Kutokujua kwako ndo kunazuia magawanyo ya mbingu kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kwa kila gharama ajue nini uwepo wa Mungu. Tumejifunza kwa sehemu jana tuliweka introduction. Lakini kuwa mwanafunzi, chukua hatua ya kufuata ile mistari michache kwa neema kwa habari ya uwepo wa Mungu, na utaanza ku experience uwepo wa Mungu kila mahali, si tu ukiwa kwenye ibada. Ukija hapa kwenye ibada, kama wewe ni mjinga, unaweza ukatoka kama ulivyoingia. Lakini hapa kwenye ibada ni mahali sahihi Kwa madhihirisho ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ni mahali sahihi, kwa sababu worship, ibada, tunapomwabudu Bwana hapa, hakuna kama wewe. Hapo ni mahali sahihi na lango wazi la uwepo wa Mungu kujidhihirisha kama mito. Lakini kwa sababu ya ujinga au kutokujua, unaweza tu ukawa mkavu na mkame na ukaona wengine kama wanapoteza muda. Unaweza ukaja hapa ili uhudumiwe na Bwana, lakini una simu yako una chat. Una simu yako unatuma message. Unaenda chooni kila saa unarudi, unaenda chooni unarudi, unaenda chooni unarudi. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anasema na maisha ya mtu. Haya ni majira ya uwepo wa Mungu. Wakati ibada inaendelea, wewe unaweza ukajikuta kwa sababu ya ujinga umetekwa kifikra, yani haupo. Mwili upo lakini wewe haupo, uko mbali sana. Kwa ujinga ni kikwazo cha watu kupokea na kuona udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yao. Nataka nikwambie uwepo wa Mungu ni kila kitu. Kuna mambo inawezekana yanahitaji mchakato wa mwaka mzima, lakini uwepo wa Mungu hauna mchakato. Hauna mchakato. Unaweza ukafanya fumba fumbua. Gonjwa limekutesa kwa miaka, tafuta njia yake, haliwezi kuhimili uwepo wa Mungu. Una mzigo moyoni, mzigo umekuelemea. Oh my God. Lakini unatambua kwamba uwepo wa Mungu ni majibu yangu. Unakuja hapo unajitandaza, unamwambia vile ulivyo, unasema kwa ndani, kwa shauku. Daudi ni wa ajabu. Ndio maana anaitwa ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita. Ni wa ajabu. Ndio maana Mungu anajivunia, umemuona? Umemuona? Mtu aupendezaye moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Umemuona? Na mpaka leo tukimuona tunakubali kazi zake kwa Bwana. Ni mfano wa kuigwa. Daudi anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitenda, nikae uweponi mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake hemani mwake. Haleluya. Kwa Daudi alikuwa haeleweki pale ambapo walijua utakuwa mwisho wake, ndo ukawa mwanzo wake. Walijua atamalizika, lakini Daudi alikuwa mpya kila siku, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa unamfanyia miujiza ya kupitiliza. Oh my God. Nataka nikwambie uwepo wa Mungu utakupa jina. Uwepo wa Mungu utakutambulisha. Nguvu zako zitarejeshwa na maisha yako yatawaka taa. Utatembea kwa neema wewe ya ajabu. My God. Kwa ujinga hautakiwi. Namba 2, sitaongea vyote, vingine kwenye Bible study. Namba 2, zisizotubiwa. Nini kiliwafanya Israeli wapigwe? Uwepo wa Mungu uliondolewa katika Israeli kwa sababu ya maovu yao. Na uwepo wa Mungu ulipoondolewa, Israeli walikuwa hawana nguvu hata kwa maadui wadogo. Walipigwa Kama watoto. Ukisoma mwenyewe kuanzia kitabu cha Samuel sura ya 4 kuanzia mstari wa 10, soma hapo mpaka sura ya 7. Kuna kitu kinaitwa dhambi zisizotubiwa. Sasa hii dhambi ndio iliyomfanya Adam atolewe Eden, uweponi mwa Bwana. Dhambi hii ninayozungumzia hapa, sizungumzii mtu kuzini, sizungumzii kuiba. Apostle Ndegi anasema kuiba, kuzini, kutukana, kusema uongo, hayo ni matunda ya dhambi. Lakini dhambi yenyewe ni disobedience, kutokutii. Hii ndio ilikuwa shina baya la wana wa Israeli kwa Mungu, kutokutii maagizo. Na hiki ndicho kilichomng'oa Adam kwenye bustani ya Eden. Mungu haudhihirishi uwepo wake kwa waovu. Uovu unapokuwepo, giza na tamalaki, na hutaiona nuru ya Kristo katikati ya uovu. Kwa uwepo wa Mungu. Kwa sababu ile dhambi yenyewe kwanza inakuhukumu kwamba haustahili. Kwa moyo wako hauna shauku ya kumuona Bwana. Ndio maana unamuona Adam alipoasi akajificha. Kwa ile hali, jitihada, nainua mikono, Bwana nakutaka, Bwana niko hapa, Bwana jifunue. Ule wepesi unakufa. Unajikuta mtu wa mazoea, mazoea. Uwepo wa Mungu upo umetamalaki. Mtu ameweka mikono kwenye suruali anaangalia. Bwana asifiwe. Hapana, hatuwezi kufika huko. Hatuwezi kufika huko. Huyu ni Mungu Baba wa kuabudiwa, na inapofika kuabudiwa hakuna mkubwa, wote ni watoto. Tuko tayari kugaragara, tuko tayari kujilarua, tuko tayari tusieleweke, tuko tayari tuchekwe, tuko tayari nguo zetu ziharibike, lakini tuseme wewe ni Bwana. Wanaotambua uwepo hawai wastaarabu. Never. Kila civilization unaiacha nje. Bwana asifiwe. Ndivyo unavyomuona Bwana anatembea. Bwana anatembea. Tunamtaka, tumeutambua uwepo, tunamtaka. Hakuna kikwazo. Kama kuna dhambi, sio mwisho wa kuishi na Mungu. Dhambi inatubiwa ili upate uhuru wa kuingia uwepo. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia sisi tu hapa wachache, wachache tukimaanisha kuutaka uwepo hapa. Hey. Mimi sijui niwaambieje. Mimi sijui niwaambieje. Kila mtu hapa atakuwa na ushuhuda. Kila mtu atakuwa na ushuhuda. Kwa sababu uwepo wa Mungu haumnyimi mtu. Haumnyimi, alafu hauchagui. Ukija unafanya kama unavyotaka wenyewe kwa kadiri ya utajiri wake, sio kama unavyoomba. Unapitiliza maombi yako na matakwa yako, unapitiliza mpaka mawazo yako, unaenda mbali sawa sawa na utajiri wake. Unajikuta umevalishwa vitu ambavyo hukuwa navyo. Unajikuta una neema ambazo hukuwa nazo. Oh, haleluya. Una ujasiri kama wote, una nguvu kama zote, unajisikia kuweza. Umekutana tu na uso wa Mungu.
Mimi nakwambia uongo uongo wote unakufa. Umbea umbea wote unakufa. Mnanielewa watu wa Mungu? Uwepo. Tunaanza Januari. Sio kwamba najisikia vizuri kufundisha uwepo. Nilikuwa na somo langu, nilikuwa nalo. Mwanzo mkuu nilikuwa nalo. Lakini Mungu alibadilisha angani, angani. Nikajikuta siwezi tena kuendelea na hicho kitu. Mungu ameniambia waingize watu wangu kwenye uwepo. Kwa sasa ni zamu ya uwepo. Usijizuie. Haleluya. Usijizuie. Kitu kingine ni ngome. Ngome. Zile elimu zilizotangulia ambazo ziko kinyume na elimu ya Mungu, lakini unaziamini. Unaweza pale una elimu kwamba ukiingia nyumbani mwa Bwana kuwa mtaratibu, tembea taratibu. Sasa hapa hamna maji yale ya kufanya hivi, kufanya hivi ili ugeuke uingie. Hapa sasa hayapo. Hapo ndo unapokwamia. Lakini unakuwa mtaratibu mpaka kuimba hutaki kuimba kwa kelele, bado una ngome zako za huko. Ngome piga kelele, haleluya. Ngome. Hivyo utanielewa mimi mtu mzima, utanielewa ustaarabu yani hivi yani kabisa nianze kupiga makelele. Katika kufunua uwepo wa Mungu. Unajikuta mtu yuko yule yule mkavu, mkame, utadhania hajatoka kwenye ibada. Kumbe Bwana mtu ukitoka kwenye ibada, yani ukitoka kwenye ibada ukatoka hivi, kila kitu nakitazama kwa upya. Haleluya. Yani kila kitu unakuwa umeingia next level. Haleluya. Umeingia upeo mwingine ambao hujawahi kuingia. Ibada moja. Lakini nategemea wewe mwenyewe unavyofunua moyo wako kwa Bwana. Ndio maana tukija hapa mahudumio ni tofauti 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 kulingana na kila mtu anavyofunua moyo wake. Kwa hiyo ukiwa na lingome lako utabaki tu unashangaa. Wanafanya nini hao? Mbona siwaelewi? Bado wana mambo ya kitoto sana. Yaani hao walokole bwana, hamnazo hamnazo. Lakini kumbe wenyewe wanakuwa kama watoto wadogo, wakiambiwa ruka wanaruka, wakiambiwa cheka wanacheka, wakiambiwa lala wanalala, chochote kinachotokea wako tayari. Haleluya. Namuona mtu anayepokea uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Nasema namuona mtu anayepokea uwepo wa Mungu. Kwa sababu kama haturuhusu uwepo wa Mungu kujidhihirisha, Living Water inakuwa dini nyingine. Inakuwa dini nyingine. Hautaona uponyaji, hautauona. Hutaona transformation. Uwepo wa Mungu ni wa ajabu mno. Mimi nakwambia unaweza ukajikuta uwepo wa Mungu umefunuliwa kwako mpaka kiu ya kutenda uovu inakatika. Inakatika yenyewe. Kuna mama kabla hajasoma transformation, hajasoma, yeye alikuwa ni mlevi, mlevi. Lakini ulevi wake ulianza kwa stress za maisha. Sasa anapofanya kazi, rafiki yake akamwambia, hivi mna nyumba Magomeni? Wakati wenyewe wanakaa Makongo juu. Sasa anamwambia rafiki yake, anamwambia mna nyumba Magomeni? Sasa hapana, si hatuna nyumba. Sasa mbona hili gari lako hili gari lako naliona mara 4 mara 5 Kwa wiki Magomeni, ila sio nyumba yenu. Akamwambia hapana, kasome namba vizuri. Wakati huo hizi smartphone hazipo, angepiga picha, hazikuwepo. Kwa hiyo huyu dada siku iliyofuata akaikuta gari, akamwambia, akaenda kumwambia, mbona hata jana gari lako hili hapa lilikuwa Magomeni, ili namba hii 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 hii. Sasa siku nyingine wakasema twende wote. Mnavyosikiliza sasa, mngekuwa mnasikiliza uwepo hivyo. Hakika. Sasa wakati wamefika, gari ndio yenyewe. Nyumba haijui. Koda akapata mshtuko wa moyo. Akaingia kwenye nyumba. Hakuta watoto wanacheza. Akawasalimia, akasema, baba yuko wapi? Yupo ndani. Mama yuko wapi? Yupo ndani. Watu wanacheza. Yule mama akaingia akaangalia jikoni, akaingia akaangalia vyumba vya watoto, akaingia mwisho akaingia master bedroom. Akamkuta mume wake na mwanamke chumbani. Umenielewa? Akafanya vurugu nyingi sana, akavunja TV, kavunja radio, kavunja nini, kavunja. Wakaitwa polisi wakamkamata. Yule mama ili kuponya kile kitu alichokiona, ili asiendelee kukiona kwenye fikra zake, akawa anakunywa mpaka akili zake zife. Sasa ndugu zake kumwambia, bwana okoka. Kwa hiyo akaokoka, akawa anakuja hapa, lakini anakuja ila hakuna uwezo wa kumzima fikra zake zisione yale mambo mabaya aliyoyaona juu ya mume wake. So ndani yake kwa kuna kitu kinaendelea, ajaenda transformation. Kuna kitu kinaendelea. Akija hapa anasikia dhamiri yake inamwambia kwamba ulevi sio fungu lako. Ulevi sio fungu lako. Kumbuke huu ni uwepo wa Mungu wenyewe. Hamna mtu amemwambia acha pombe. Uwepo wa Mungu wenyewe. Akaubeba anaenda nao. Sasa anashindana ile hali. Kwa hiyo akaacha kunywa pombe Makongo. Akawa anaenda kunywa pombe Buguruni. Lakini Buguruni akawa anahisi kwamba kuna mtu atamuona. Akahamia Mbagala. Mbagala akiwa pale anahisi kuna mtu ataniona. Kuna mtu, lakini watu hawamjui, lakini anahisi kuna mtu ataniona. Sasa hitimisho la uwepo lina mambo yake. Siku hiyo akaenda akaagiza, ameenda Kongowe huko mbali. Akaenda akaagiza Pilsner. Akamimina. Kunywa, asikia harufu ya kinyesi. Aambia mhudumu, leo sasa mmefanyaje? Mbona glasi na kinyesi? Wakambadilishia glasi. Alipomimina tena kinyesi mara mbili kuliko cha kwanza. Akabadilisha, so kutoka Pilsner akaweka Safari. Haleluya. Mnajifanya mlikuwa msijui. Hali ikawa ngumu zaidi, anasikia harufu mbaya. Ikabidi ahame baa, akahamia baa ya pili. Kufika kule akaagiza kitu kinaitwa ndovu. Kunywa ni kinyesi ambacho hajawahi kukiona. Sasa aliposhusha, akumuita mhudumu, aliposhusha sauti ikamwambia umeokoka. Kiu ya pombe ilikatika siku hiyo, hakukuwa na mtu. Ilikatika baa siku hiyo, akunywa tena maisha yake yote. Uwepo wa Mungu na mahudumio yake. Kuna Vitu huwezi kuviacha, lakini ukijihudhurisha kwenye uwepo wa Mungu, hivyo vitu unaviacha. Yaani sio vigumu kuacha, unaviacha. Bwana asifiwe. Na uona uwepo wa Mungu juu ya maisha yako. Hebu mpigie Roho wa Mungu, Roho wa uwepo. Pigie makofi, shangilia Roho wa uwepo. Utanipa raha, utanipa hekima, utanipa miujiza. Piga makofi kabisa. Shangilia Roho wa uwepo. Shangilia Roho wa uwepo. Haya ni majira ya kutembea na uwepo wa Mungu. Yaliyoshindikana kwa akili, sasa kwa uwepo yanawezekana. Wale waliokataliwa sasa kwa uwepo wanakubalika. Na uona uwepo, nasema na uona uwepo. Yale yaliyokuwa hayafanyiki eti kwa sababu hauna mtaji, sasa akili ya kuyafanya inazaliwa kwenye uwepo. Utaamka asubuhi, utaanza kuona unajua cha kufanya. Utaanza kuona Mungu amekuinulia watu wa kufanya nao. Bwana asifiwe. Nakwambia uwepo wa Mungu ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Mimi nilijenga jengo langu, nikaishia mahali pa kumwaga slab. Nikawa sina hela tena, jengo kubwa, gorofa. Nakwambia sijamuomba mtu. Sijamuomba mtu. Mtu mwenyewe kajitokeza. Anasema, mama, nataka nikusupport ili jengo lako liishi. Uwepo. Nakwambia uwepo. Haleluya. Nikisema uwepo na maanisha uwepo wa Mungu ni majibu, ni taa na nuru. Huwezi kushindwa, huwezi kuwa yule yule, huwezi kuwa mkia, huwezi kuwa aibu. Majira ya kudharauliwa yameisha. Nasema yameisha. Shangilia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwenye uwepo wa Mungu utasikia Mungu anakuambia kila atakachokuambia kufanya, fanya. Fanya. Usijizuie. Fanya. Hata kama kina gharama. Aikwambia toa, toa. Usijizuie. Kwa sababu Mungu anaujua mwanzo kabla ya mwisho. Anaujua mwisho tangia mwanzo. Anajua anakupeleka wapi. Ndio maana alimwambia Ibrahim amtoe huyu mmoja, kwa sababu alikuwa anaujua mwisho. Alikuwa anaujua mwisho. We macho hayaoni mwisho, unaangalia hicho kimoja. Mungu anamwambia kitoe. Toa hicho kimoja, kitoe. Mpigie Roho uwepo makofi na sifa. Sema, Roho Mtakatifu, uweponi mwako nitadumu. Uweponi mwako nitatembea. Uweponi mwako nitakusikia. Uweponi mwako utanifundisha. Uweponi mwako utanigusa. Uweponi mwako utanigeuza. Uweponi mwako utanipa mafunuo. Uweponi mwako utanitakasa. Uweponi mwako utanipa raha. Uweponi mwako utanifinyanga niwe yule anayekupendeza. Uweponi mwako nitauona ufalme wako. Uweponi mwako nitayafanya mapenzi yako yote. Mimi wote utakufa. Uweponi mwako kila kiburi cha kibinadamu kitaondoka. Bwana, usilia mimi na nyumba yangu na watoto wangu na ndoa yangu na utumishi wangu na mifupa na nyama na njia yangu na biashara. Bwana, uwepo wako ni mzuri. Uwepo wako ni mzuri. Acha nikae. Acha nikae kama mbayuwayu wanaipenda hema yako. Bwana, nifunulie siri ya kukaa uweponi mwako katika jina la Yesu. Mpe Bwana makofi na sifa. Shangilie Bwana kwa shangwe.
Tutakwenda kumtolea Mungu matoleo yetu. Umekuja na matoleo yako jioni ya leo kwenye uwepo wa Bwana. Usitoe tu kwa sababu Jumatatu, toa tu uweponi mwa Bwana. Uwepo wa Bwana ni kila kitu. Toa uweponi mwa Bwana. Siku ya Jumatatu ijayo tunaanza Transformation School. Tumekuomba tu umfanye mtu mmoja dunia nzima asome transformation.